Leo hii kampuni yetu ya Airtel tumeona kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuwahudumia wateja wetu kwa kupitia huduma zetu za data au internet nafuu, kwa sababu lengo letu sisi kama the Smartphone Network ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaendelea kupata huduma bora, nafuu, ya kisasa kila siku. Na leo hii tumewaletea huduma inaitwa Ofa Yetu, Ofa Yako, ambako ofa yako ni bando ambazo unazipata tofauti tofauti. Unapata bando ambazo kwa gharama nafuu zinaweza kudumu kwa muda mrefu. Ipo bando ya shilingi 500, shilingi 1000 na shilingi 1500. Bando ya shilingi 500 ambayo inadumu kwa masaa 24, unapata dakika 60 za kupiga. Una bando ya shilingi 1000 inadumu kwa siku 7, unapata dakika 130 na SMS 300. Kuna bando 1500 katika ofa yako ambayo unaweza kupiga kwa dakika 110 na MB 500 kwa siku 7. Na hii ni kwa ajili ya wateja wetu ambao wana plani matumizi yao kila siku. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara au unataka kuongea dili zako, hii ofa yako ndio chaguo ambalo linakufaa. Unapiga tu nyota 149 nyota 99 alama ya reli, unachagua namba 1 ofa yako, unajiunga. Lakini ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel bado ukiuisha tu smartphone yako kwanza kutumia Airtel unapata GB 6 bure. Hapa unapata GB 6 bure, lakini bado unaweza kuokoa gharama za tozo kwa sababu unatumia huduma ya Airtel Money popote pale uliko. Na kingine ambacho tumekifanya baada ya kutangazia Watanzania kuhusu ofa yako leo ni kwamba tumewaambia Watanzania sasa kwamba ukiwa na data yako au bando lako unaweza kuokoa matumizi ya data kwa kuzima baadhi ya application ambazo zipo kwenye simu yako ambazo kwa muda huo unakuwa huzitumii, ili uendelee kutumia data yako kutokana na plani yako ilivyo. Selina ameelezea, labda nimpe amalizie kwa summary kidogo tu kwamba vitu gani, step ngapi 2 3 ambazo kuzifanya. Moja kubwa ambayo nataka kuwatangazia Watanzania ni kwamba zima application ambazo kwenye simu yako hauzitumii kwa wakati huo. Unakuta simu ina application nyingi ambazo ziko on, zina download, zina upload, sometimes zinakula data yako, ambako baadaye unakuja kushtuka unasema kwamba wamekula data yangu au data yangu imepotea. Kwa hiyo internet yangu imeisha. Kwa hiyo ili kuzuia uendelee kuenjoy kuwa ndani ya smartphone yako, ndani ya mtandao bora wa smartphone yako Airtel, basi punguza au zima baadhi ya application ambazo ziko on bila sababu yoyote. Karibu.
Pelekea sisi watumiaji wa simu zetu, tuna aina mbili ya simu. Tuna watumiaji wa simu wa Android, lakini tuna watumiaji wa simu za iOS. Android kwa maana ya kwamba tunachukulia mfano ni simu ya aina hii. Hii inatumia application ya Android. Lakini pia tuna simu ya iOS kwa maana ya kwamba iPhone. Kwa hiyo tutaenda steps zote kuonyesha ni jinsi gani ambavyo mteja anaweza akaweza kuiweka simu yake kwenye matumizi sahihi na hatimaye hata atakapokutana na mtu akilalamika kwamba bando langu linaisha, yani hata siku hizo unatumia bando linaisha kweli, lakini ni rahisi yeye kumwelekeza nini cha kufanya. Cha kwanza kabisa tunasema angalia usage ya data yako. Ukienda kwenye Android, step ya kwanza ni kucheck data yako. Kuna sehemu kabisa imeandikwa kwenye settings, check data yako, ambapo unakwenda kwenye settings. Ukienda kwenye settings, huo ni mfumo ambao upo katika simu yetu ya Android. Unaenda kwenye connection. Baada ya connection, pale kwenye connection kuna Wi-Fi, kuna Bluetooth, kuna data usage na flight mode. Step namba 3 kuna data usage. Hii nataka niwaeleweshe, afu baadaye tutaenda kwenye device kabisa tuangalie. Utakwenda kwenye data usage ambapo utakuta kuna usage, labda umetumia kiasi fulani of mobile data. Kwa hiyo kwenye data usage itakuonyesha ni jinsi gani ambavyo unavyo kuipeleka data usage yako, uspecify specific period, labda nataka nitumie 1 GB. Kwa hiyo una uwezo wa kuspecify wewe mwenyewe kutoka kwenye simu yako ya Android. Lakini pia kuprevent jinsi gani unataka kuzuia matumizi yasiyo ya lazima kwenye simu yako ya Android upande wa data. Bado utakuwa kwenye settings, utaenda kwenye set usage limit. Kwenye set usage limit Kuna sehemu itakwambia uturn on data saver. Najua wengi watashangaa kwa nini turn on badala ya turn off. Uta turn on data saver. Hii itakusaidia kuprevent zile background data usage. Kwa mfano, sasa hivi nikisema tushike simu zetu wote hapa za Android, I'm sure nitakuta sehemu nyingi sana mmeweka on, of which hata kama hutumii simu yako sasa hivi hapa huko tunaendelea na haya maelezo, lakini background data inaendelea kula kwa sababu kuna downloads au uploads zinazoendelea. Kwa mfano, ukiingia kwenye Instagram sasa hivi, Instagram ukifika pale mwanzo tu utaona hapa juu kuna hizi anakwambia updates. Ukiklik moja kwa moja unashangaa kuna video either ina play au kuna mtu amepost kitu chochote, whether ni video au wimbo uta play bila ya wewe kufungua. Kumbuka kwamba wewe umeweka background iko on. Kwa hiyo zile zinaendelea kuupdate, zinajidownload zenyewe at the back. Kwa hiyo ukija kufungua pale kwenye Instagram unaona tu hapa juu kuna zile updates, ukiklik pop zimefunguka zote, unaona video ina play without wewe hujaiclick ile video. Lakini at the back wewe uliacha kwamba zile zote updates ziwe on. Kwa hiyo zenyewe hapa sasa hivi nyinyi mnaendelea, lakini zenyewe zinaendelea kuupdate ama zinaendelea kudownload. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni upande wa Android, lakini kwenye upande wa iOS pia tuna aina mbili. Ya kwanza unaenda kwenye settings, bado unaenda kwenye mobile data app ambayo inahusu mobile data. Hii yenyewe ina maelezo mengi, lakini ukienda kwenye mobile data utakuta kitu kinachoitwa I mean, inakupa total summary ya usage ya kwako. Hii ni katika ile inayokuonyesha wewe mteja umetumia kiasi gani na kwa level ipi kwenye data yako ambayo unayo. Lakini pia unaweza kuprevent kwa kuenda setting, general, alafu kuna kitu kinaitwa background app refresh. Unai turn on ile background app refresh and then una follow his instruction. Baada ya hapo wewe unaweza kuwa sasa unaweza ku prevent ile matumizi yako ya data. Kwa nini tumesema tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunamwezesha mteja wetu yeye mwenyewe aseme ni application gani anataka iwe on muda wote, ni application ipi anataka hii mpaka nitakapo iclick. Lakini haimaanishi ukizienda kwenye background ukaziweka off kwamba hazitofanya kazi. Hapana, zitaendelea kufanya kazi, ila zile uploads ambazo zingeendelea kufanya wakati wewe umeweka simu yako pembeni, pengine unafanya kitu kingine, hazitoendelea. Kwa hiyo itakusaidia pia kuprevent ile usage ya data yako ile ambayo wewe umeweka, na utatumia pale tu endapo wewe mwenyewe utataka sasa hivi ni kliki labda kwenye WhatsApp nifungue kitu fulani. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa kwenye hii simu, nikikliki huku hizi zote ambapo ndio wateja wengi wanalalamika ziko on. Kwa hiyo hizi zote zikiwa, hizi application zote zikiwa on, zenyewe zinaendelea tu kufanya usage ya data hata kama sija click. Lakini nikiziweka off, kwa mfano hapa nimeweka off nyingi tu except kwenye WhatsApp, haimaanishi kwamba nikienda Insta nitakuta kwenye Instagram siwezi kudownload. Hapana, naweza kudownload kama kawaida. Updates hizi hapa na download na zipo, but nitatumia tu pale ambapo nahitaji kutumia. Kwa mfano sasa hivi nimeclick, ninahitaji kutumia zile updates, zenyewe zitafanya updates pale ambapo nahitaji kutumia. Pembeni yangu pia nina mwenzangu ambaye anaitwa Kelvin Allen, tuko naye.
Elekeza kidogo kwenye upande wa Android namna gani ambao unaweza ukazuia matumizi ambayo yasiyo ya lazima katika simu yako. Kama mtu yoyote anatumia simu ya Android, anaweza akaenda katika settings,
Niombe tutoe simu za Android kwa wale wenye nazo. Tunazo.
utaenda kwenye connection, then utaenda katika data usage.
Waonyeshe.
Sasa na uzuri wa utaenda katika settings, then utaenda katika data usage, kwenye connection, then katika data usage. Sasa uzuri wa Android ni kwamba ukishafungua katika data usage, then ukienda katika mobile data ambayo ipo ndani yake, inaweza ikakuonyesha trend ya matumizi unayotumia katika application zote. Kwa hiyo let's see kama hapa mimi upande wangu imeonyesha kabisa application ya kwanza ya juu ndio ambayo inaonekana inatumika sana. Kwa hiyo hata kama mtu anakuwa analalamika kwamba yeye bando yake inaenda haraka, akifungua tu katika settings ya data upande huu ataweza kuona ni application gani ambayo anatakiwa yeye mwenyewe Aicontrol ili isiweze kula matumizi ya data kwa wingi katika simu yake. Kwa hiyo endapo kama utofauti uliopo kati ya Android na iOS ni mmoja tu. Katika iOS unaweza ukazima application zote ambazo unazo katika simu yako. Ila katika Android kitu ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukajaribu kudownload data managing applications zote ambazo zipo katika Play Store. Wewe mwenyewe utachagua ambayo utaona ambayo imekuwa reviewed na ina star nyingi ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo ukifungua ile application utaweza kuona trend ya application zote ambazo zipo ndani ya simu yako, kiasi kinachokula, na pia unaweza ukazuia matumizi yasiyo lazima kule ili data yako iweze kukaa kwa muda mrefu. Asante.
Basi tuna video.
Mambo vipi? Leo nitakueleza vitu vya msingi kuhusiana na internet yako ya 4G. Je, unajua kuna apps nyingine kwenye simu yako huwa zinaendelea kufanya kazi hata kama hauzitumii? Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini bando lako linawahi kuisha hata muda ambao haupo online, sasa jibu umelipata. Acha nikupe suluhisho. Hizi ndizo hatua unazoweza kufuata kuokoa matumizi yako ya data. Hatua ya kwanza, bofya mobile data usage na kisha data limit. Zima background applications. Punguza ubora wa video unazo stream. Zima autosync. Zima auto update za apps zote. Kisha zuia simu yako kupokea barua pepe bila wewe kuruhusu. Kufikia hapo, utaweza kufurahia matumizi uliyojipangia ya internet kwenye simu yako.